Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi min qabli an tunazzala at-taurah. Qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Leo tunaondokea kwenye aya ya 92 ya sura ya 3, juzuu ya lan tanalu. Munasaba wa aya hizi na zilizopita tulizomaliza ni kwamba lamma dhakara ta'ala halul kuffari wa ma'aluhum fil akhirah, baada ya Allah kututajia hali za makafiri na mafikio yao kule akhira, wabayana anna al-kafira, na akatubainishia Allah katika aya zilizopita kwamba mtu ambaye hataki kufuata utaratibu wa dini, ambaye ndo kafiri, lau arada an yaftadiya nafsahu bimil'il ardi dhahaba, tunakokwenda akhira, lau kama atakuja kuwa tayari kutoa mjazo wa ardhi hii dhahabu iwe ni fidia kutokana na makosa yake, asalimike na adhabu, ma nafaahu dhalik, haitomnufaisha hiyo, hata kama atamiliki mali kiasi hicho na awe tayari kuitoa hiyo mali, akhira haikubaliwi. Baada ya kutujulisha hayo, dhakara huna istitradan, hapa Allah anatutajia kuunga maneno ya aya zilizopita na aya zinazofuata, ma yanfa'u almu'min, yatakayomnufaisha mtu mu'min. Kafiri yeye ndo huwa hayataki haya manufaa. Kwa hiyo aya zipo, itakuwa anazisoma au anasomewa, haziamini na hata akizikubali hazitendei kazi. Haya anajulishwa mu'min, yule ambaye akisoma hufahamu, akiamrishwa huamrishika. Linaili ridha Allahi, anajulishwa mambo yatakayompatisha radhi ya Allah, walfauzi biljanna, na yatakayompa mafanikio ya kuingia peponi. Kwa mu'min atanufaika na maagizo yaliyo kwenye hii aya. Thumma ada alkalam, halafu maneno yakarudi kuunganisha na huko tunakotoka. Lirafi'i shubuhati allati awradaha ahlul kitabi, tukaunganishiwa na maelezo yaliyopita nyuma ili kuondosha utatanishi uliowekwa kwenye jamii za watu duniani na hawa watu wa kitabu, utatanishi ambao haula nubuwa, wameweka utatanishi upande wa utume. Wamewadanganya watu wengi kwamba Muhammad sio mtume mwenyewe, kwa hiyo wamemkataa. Warisala, pia wameweka utatanishi maneno yenye utata upande wa utume. Wa sihhati dini lislami, wakaweka maneno yao yenye utatanishi kuhusu usahihi wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wako watu wengi mpaka leo ukimtajia Uislamu, yani kama ndo unamkufurisha, unamtia nuksi, hataki hata kuusikia.
Ni juhudi za binadamu zimefanya kuwafikisha baadhi ya binadamu kiwango hicho. Thumma jaa ba'dahu, halafu aya zikaendelea baada ya hapo, zimekuja na atahdhir, zimekuja na tahadhari, angalizo, mimma kaidihim. Tahadhari hii hasa wananufaika nayo Waislamu, wanaambiwa wawe na tahadhari kuhusu vitimbi, njama inayopangwa na watu wa kitabu, wadasaisihim, na ni hiyo hiyo vitimbi wanavyoviweka upande wa dini, allati, vitimbi na njama ambavyo yudabirunaha lilislami walmuslimin, wanavipanga kwa ajili ya kuuangamiza Uislamu na Waislamu wenyewe. Litafriqati safi, vitimbi hivi faida wanayoipata ni kuuvunja ule umoja wa Waislamu. Kwa hiyo mkiona kuna makundi ndani ya Uislamu ni kazi inayofanywa na watu. Kwa hiyo ndani ya Waislamu kuna watu wanawaitikia wafanyaji wa kazi hizo. Lengo ni kufanya Waislamu wasiwe na nguvu. Watakapokuwa wamegawanyika makundi yanayozozana yenyewe kwa wenyewe, hawawezi kuwa na mafanikio yoyote. Kwa hiyo safu yao inavunjwa. Watashtiti shamli, na wanauparaganya ule umoja wao na mshikamano wao. Yote yanapangwa na yanatekelezewa mipango hiyo na watu wa kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamfikii kiwango cha kuitwa nyinyi watu wema, hamufikii wema, hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe mnavyovipenda. Kama tulivyozungumza aya tuliyomalizia jana, inatuambia watu wanaokufa na ukafiri wao wakenda akhera makafiri, kule ukweli wanauona na wanatamani lau wangelikuwa na matokeo tofauti na watakayoyakuta. Kwa hiyo watatamani kama kuna fursa ya kutoa fidia watoe fidia, lakini hakukubaliwi fidia. Sasa kama mtu mtoaji na hataki hayo matokeo mabaya ya kwenda kujuta akhera, kama ni kutoa kaambiwa mtu atoe hapa duniani hii, dunia hii, na hamuwezi kufikia kiwango mkaambiwa nyinyi ni watu wema mpaka muwe na wepesi wa kufanya amali hii ya kutumia mali zenu katika njia mbalimbali za kheri. Hamuwezi kuwa watu wema kama hamjakubali kufanya amali hii. Yaani maana yake lan takunu minal abrari, pamoja na kujisifia imani kwamba sisi waumini tunampenda Allah, tunamwabudu Allah, lan takunu minal abrari, katu hamwezi kuwa ni miongoni mwa watu wema. Walan tudriku aljannata, wala hamtudiriki kuingia peponi, hata tunfiku min afdali amwalikum, mpaka muwe tayari kutoa zile mali zenu bora. Yani kama we ni mfugaji umewajibishiwa zaka ya mifugo, na ukifikisha katika mifugo yako nisab, unatakiwa utoe, utekeleze ibada hiyo. Ulichoambiwa utoe si chako, lazima ukitoe. Na ukitoa unaambiwa utoe kitu kizuri, sio kibaya. Kama ni mfugo unatoa mbuzi, basi awe mbuzi jike unayekwenda kumpa na yeye akazalishe, asiwe na ila ya maradhi, ulemavu na chenginecho. Sio unamtoa kwenye kundi lako kwa sababu wewe humpendi. Toa yule anayependeza, kwamba kabila hii ya mbuzi hii ni kabila bora kwa mfugaji, mpe mwingine akazalishe. Ndo hapa shekhe akasema hata tunfiku min afdali amwalikum, mpaka mtoe mali zenu zilizokuwa bora zaidi.
Kwa hiyo toa mfugo, mnyama ambaye ana siha mzuri, kinda, sio kizee kishazeeka kishaacha hata tena kuzaa ndo wasema basi ninamtoa huyu. Hapana, utoe mzuri. Tulipita katika Suratul Baqara kwenye zaka ya mazao, tumeambiwa unapotoa utoe kizuri, wala usichague kibaya ambacho kama unapewa wewe usingekipenda, labda kwa kusukumiziwa. Toa kizuri. Kwa hiyo hili ndo tangazo analolitangaza Allah. Usende kutaka kutamani kutoa mali nyingi siku ya Kiyama. Hapa unatakiwa utoe kidogo tu, unashindwa kufanya hivyo. Maana kama ndo una mali, hujaambiwa mali yako yote uitoe. Hapana, ni kidogo mno ulichotakiwa hapa utoe. Sasa kama na hicho kidogo unagoma, kuna siku inakuja utatamani utoe kingi na hakikubaliwi, hakina maana tena. Kwa hiyo kama mnapenda na nyinyi mjisifu au msifiwe kuwa ni watu wema, daraja hiyo ya kuwa nyinyi ni wema hamuifikii kama hamjawa laini kutoa katika alivyokupeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toeni mapema kabla haijafika siku mnayotamani kutoa na cha kutoa hakikubaliwi. Lan tanalu albirra, hamfikii daraja ya kuwa nyinyi ni abrar, watu wema. Kiwango hicho hamtoweza kufika. Hata tunfiku, mpaka muwe wepesi kutoa, mimma tuhibun, katika vile mnavyovipenda vizuri katika mlivyomiliki. Lan takunu minal abrari, hamtakuwa nyinyi miongoni mwa watu wema. Walan tudrikul jannata, wala hamtoifika pepo. Hata tunfiqu min afdali amwalikum, mpaka mtoe mali zenu bora. Wama tunfiqu min shay'in, na kitu chochote mtakachokitoa hapa leo duniani, fa inna Allaha bihi alim, hakijapotea, tambueni Allah anakijua hicho mlichotoa, bimaana akakihifadhi, atakipiga thamani na atamlipa mtoaji. Wama tubdhilu min shay'in fi sabilillahi, kitu chochote mtakachotumia kwenye njia za kheri kwa ajili ya Allah, fahuwa mahfudhun lakum, hicho mumehifadhiwa, guarantee hicho kipo, mumehifadhiwa. Kwa hiyo ulichokitoa ndo ushakitanguliza kwa Allah, kimehifadhiwa kwa ajili yenu. Tujzauna anhu khairal jazai, mkirudi huko mnakoenda, mnakwenda kulipwa malipo bora zaidi kuliko thamani ya mlichokitoa hapa. Malipo mtakayoyakuta ni bora zaidi kuliko thamani ya mlichokitoa hapa. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamfikii kiwango cha kuwa nyinyi ni watu wema mpaka muwe wepesi wa kutoa mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay'in, na kitu chochote mtakachotoa, fa inna Allaha bihi alim, Allah anakijua hicho, anakihifadhi na atakuja kuwalipa. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israil, vyakula vyote ambavyo nyinyi Waislamu mmehalalishiwa, vyakula hivyo pia vilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli, kwa sababu vitabu ndo vile vile, dini ndo ile ile, mitume wote wametumwa na Bwana yule yule mmoja, hakuna tofauti ya dini. Kwa hiyo mnachoona nyinyi mmehalalishiwa na wana wa Israeli walihalalishiwa hivyo. Allah hana kigeugeu kwamba zama hizi hufanya hivi, zama nyingine akawabadilishia akaleta mfumo mwingine. Kwenye masala ya dini mambo yote ndo yale yale. Kullu taami, vyakula vyote nyinyi mnavyoruhusiwa kula, kana hillan, vilikuwa ni halali, libani Israil, kwa wana wa Israili. Kullu al-at'imati, vyakula vyote, kanat halalan libani Israil, vilikuwa Ni halali pia kwa wana wa Israeli. Vyakula vyote nyinyi mnavyoambiwa halali, basi hivyo vilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli. Illa ma harrama Israilu ala nafsihi, labda vile alivyojihalalishia huyo Israeli mwenyewe. Illa ma harrama Israilu ala nafsihi, isipokuwa vile ambavyo alijiharamishia mwenyewe Israeli. Hiyo ala nafsihi bimaana yeye mwenyewe kajipigia marufuku. Vyakula vyote mlivyoruhusiwa nyinyi vilikuwa vyakula hivyo ni halali pia kwa wana wa Israeli, labda alivyoviharamisha Israeli mwenyewe kuiharamishia nafsi yake. Illa ma harrama Israilu ala nafsi, yani illa ma harramahu Yaqubu, labda vile alivyojiharamishia Yaqubu ala nafsihi, kuiharamishia nafsi yake. Yani mwenyewe alijizuia, vyakula hivi sitaki, sitotumia. Wa huwa, na vyakula alivyojiharamishia Yaqub, lahmul ibili wa labaniha. Yaqubu alijiharamishia, bimaana alijipigia marufuku, kajiwekea miko ya vyakula, akasema sitokula nyama ya ngamia na sitokunywa maziwa yake. Maziwa ya ngamia na nyama ya ngamia, vyakula hivi Yakubu alijizuilia. Thumma, kesha, hurrimat alaihim anwa'u min al-at'ima, halafu wakaharamishiwa wana wa Israeli namna mbalimbali za vyakula, kashuhumi, kama steki, wa ghairiha, na vitu vingine. Nyama wakichinja ile steki hawaruhusiwi kula, labda utumbo, nyama ya mfupa. Yani wewe ukienda kutaka steki pale sokoni, yeye ilikuwa kapigiwa marufuku kula nyama safi, isipokuwa nyama iliyochanganyika na mfupa au utumbo au vitu dhaifu dhaifu hivi. Haya waliharamishiwa uqubatan lahum, ilikuwa ni adhabu. Jeuri yao ilipozidi, Allah akawawekea kama inavyoitwa siku hizi vikwazo, akawawekea vikwazo kwa kuwaharamishia baadhi ya vitu vizuri. Uqubatan lahum, hii ilikuwa ni adabu kwao, wamepewa adabu. Ala maasihim, kwa sababu ya maasi yao, wana dasturi mbaya. Min qabli an tunazzala taura, haya aliyojiharamishia Yakubu haya ya kutokula baadhi ya vyakula kama nyama na maziwa ya ngamia, min qablu an tunazzala taura, alifanya maamuzi hayo kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ya afya yake. Alikuwa na maradhi ambayo kwa vyakula hivyo yanazidi, kwa hiyo akaweka kama miko, asile nyama ya ngamia na asinywe maziwa ya ngamia. Na alifanya hivyo min qabli an tunazzala taura, kabla haijateremshwa Taurati. Taurati ni kitabu alichopewa Mtume Musa, na baina ya Yakubu na Taurati ni miaka mingi ilipita. Musa sijui ni mjukuu wangapi wa Yakubu au kinying'inya au vipi. Kwa hiyo alipoishi Yakubu na akafanya maamuzi haya, Musa na Taurati yake hawapo. Musa hajaja, Taurati haijashushwa. Kwa hiyo wanaambiwa wana wa Israeli wa sasa, kama nyinyi mmejigomea kula nyama ya ngamia na mkasema haramu, kwenye Taurati haijaharamishwa nyama ya ngamia, wala Musa hajaharamisha nyama ya ngamia. Kama nyinyi mmejigomea maziwa ya ngamia mnasema haramu, Taurati ambayo ndo kitabu mnachofuata nyinyi haijaharamisha maziwa ya ngamia, na Musa ambaye ni mtume mnamkubali hajaharamisha maziwa ya ngamia.
Kama ni uharamu wa vitu hivi, ilikuwa ni marufuku aliyojiwekea Yakubu mwenyewe na kwa sababu za afya yake, na alifanya hivyo Taurati haipo. Min qabli an tunazzala Taurat, kabla Taurati haijateremshwa. Kanat halalan lahum qabla nuzuli Taurati, kabla Taurati haijateremshwa vyakula hivyo vilikuwa ni halali kwao. Qul, waambie ewe Muhammad, yani anaamrishwa mtume awaambie Mayahudi wale wanaopingana naye. Qul, waambie, fa'tu bitaurati fatluha in kuntum sadiqin, hebu tuleteeni Taurati isomwe kama nyinyi ni kweli madai yenu kuwa hivi vitu haramu. Leteni Taurati mtuonyeshe kwenye kitabu imeharamishwa wapi nyama ya ngamia au maziwa yake. Qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad hawa watu wa kitabu wana wa Israeli, ituni bitaurati, hebu nileteeni Taurati, waqra'uha alayya, na munisomee aya zake, mthibitishe hicho mnachodai kutoka kwenye kitabu cha Allah. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli, fi da'wakum, kwenye madai yenu, annaha lam tuharram alaikum bisababi baghikum wa dhulmikum, kwamba hivi vinavyoambiwa haram kwenu havikuharamishwa kwa sababu ya jeuri na dhulma yenu. Qala Zamakhshari, amesema mwanawachuoni Zamakhshari, wa gharaduhum, lengo lao watu wa kitabu, takdhibu shahadati llahi alaihim, ni kukadhibisha ushahidi aliyotuwekea Allah juu ya watu hawa. Allah katuwekea ushahidi juu ya watu hawa, walifanya hili wakapewa adhabu hii, walifanya hili wakapewa adhabu hii, walifanya hili wakapewa adhabu hii. Wanataka wafute hizo rekodi kwamba si kweli, wamsute hata Allah mwenyewe kwamba kawafanyia hivyo kwa sababu maalum. Bilbaghi wa dhulmi, ni kwa sababu ya jeuri na dhulma, wasaddi an sabilillahi, na walikuwa tangu huko zamani kazi yao ni kuidhibiti dini ya Allah isisonge mbele, watu wasiifahamu dini na wasiishi maisha ya kiimani. Makosa hayo wamefanya zamani, Allah akawa anawapa adhabu. Falamma hajjahum bikitabihim, wakati mtume alipohojiana nao kwa kutumia ushahidi wa kitabu chao wenyewe, wabakatuhum buhitu wanqalabu saghirin, walifedheheka na wakarudi nyuma wakiwa wadogo. Walam yajsuru ahadun minhum, hakuwa na ujasiri yoyote kati yao, ala ikhraji Taurati, ya kuileta Taurati isomwe. Maana Taurati inasema tofauti na wanavyosema wao, na walikuwa wanaamini kwamba mtume na watu wake hawaifahamu Taurati, lakini mtume alikuwa nao wataalamu wengi tu walioisoma na wakaifahamu vizuri Taurati, wanazijua aya zake zote, wamezihifadhi. Kwa hiyo wakaogopa kuleta Taurati isomwe kwa sababu ushahidi ungelikuwa dhidi yao wenyewe. Wa fi dhalika alhujja albayina, na kwa hoja hiyo ya wazi, ala sidqi nabii sallallahu alayhi wasallam, inayoonyesha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya yameandikwa katika kitabu kinachoitwa Al-Kashaf, juzuu ya kwanza, ukurasa wa 295. Walikuwa wanadai kwamba anadai mtume wa Mungu Muhammad, mbona anafanya mambo aliyoyaharamisha Mungu? Anakula nyama ya ngamia, anakunywa maziwa ya ngamia, anafanya hivi. Akaambia hapo hamna la kusema, kwa sababu Taurati yenu hivi vitu imeviruhusu, leteni tuisome. Na kama hivi ambavyo ni marufuku kwenu, mlipigiwa marufuku kwa sababu ya maasi yenu, Na aya za kitabu mnachokikubali zipo, leteni tuzisome. Haya, wakaona tutafedheheka, wakaacha mjadala huo. Faman iftara ala Allahi alkadhiba min ba'di dhalik, kama wameshindwa hoja na wakakiri kuwa wameshindwa hoja, atakayezua uongo kwa Allah baada ya hapo, faman iftara ala Allahi min ba'di dhalik, atakayemzulia Allah uongo baada ya hapo, akasema hivi Allah kaharamisha, kumbe hajaharamisha. Akasema Allah akasema hivi, kumbe si kweli. Yani man ikhtalaqa alkadhiba min ba'di qiyami alhujjati, atakayekuja kuzua uongo baada ya kushakusimamishwa hoja, wa dhuhuri albayina, na ukweli ukawekwa wazi, faulaika humu dhalimun, hao sasa watakuwa ni mashabiki wa mijadala waliodhulumu nafsi zao. Faulaika humu dhalimun, hao watakuwa ni watu waliodhulumu nafsi zao. Yani faulaika humul mu'tadun almukabirun bilbatil, hao ni watu waliopindukia mipaka, wenye kufanya kibri kwa sababu ya batili yao. Yani batili yao wanataka ikae juu, ile haki waishushe chini. Qul, sema ewe Muhammad, uwaambie, sadaqa Allahu, haya aliyosema Allah ndo kweli. Allah kasema kweli, nyinyi mnasema uongo. Qul, sema, sadaqa Allahu, Allah kasema kweli. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, basi enyi watu wa kitabu, acheni ubishi, fateni dini ya Ibrahim ya kumpwekesha Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Wama kana minal mushrikin, na Ibrahim hakuwa katika wanaomshirikisha Allah. Qul sadaqa Allahu fi kulli ma auha ilayya, au qul, sema, sadaqa Allahu fi kulli ma auha ila Muhammadin, Allah amesema kweli kwenye wahai aliyomteremshia mtume wake Muhammad, kila alilomwambia ni kweli. Wa fi kulli ma akhbara, na kwenye kila alilolitolea habari. Allah hajasema uongo wala hadanganyi. Fattabi'u millata Ibrahim, basi enyi watu wa kitabu msiwe wabishi, fateni dini ya Ibrahim Hanifa. Ibrahim alikuwa ni mpwekeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mailan anil adyani zaifa kulliha, Ibrahim duniani kakuta dini nyingi potovu, kaachana nazo zote na kapambana nazo. Alikuwa anafuata mila ya kumpwekesha Allah peke yake. Wama kana minal mushrikin, na Ibrahim hakuwa katika washirikina. Baraahu mimma nasabahu alyahud wa nasara, Allah amemtakasa Ibrahim kutokana na sifa zisizo halali walizomsifia Mayahudi na Manasara. Mayahudi wamemsifu kivyao na Manasara wakamsifu kivyao, lakini wamesema uongo katika kumsifu Ibrahim. Allah ndo aliyemtakasa akauweka wasifu halisi wa Ibrahim. Baraahu, amemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, mimma nasabahu alyahudu wan nasara ilaihi, kutokana na yale ambayo wamemnasibisha nayo Mayahudi na waliomnasibisha nayo Wakristo. Min alyahudiyati wan nasraniya, Mayahudi wamedai Ibrahimu alikuwa ni mtu wa dini yetu, na Wakristo wanadai Ibrahimu alikuwa ni mtu wa dini yetu. Kama tulivyopita huko nyuma, Allah amesema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifa muslima wama kana minal mushrikin. Ibrahimu hakuwa na dini zenu bwana, hakuwa ni mwenye dini ya Uyahudi wala hakuwa kwenye dini ya Ukristo. Alikuwa ni muwahidi aliyempwekesha Mola wake na katu hakuwa miongoni mwa washirikina. Wa fihi ta'ridhum biishrakihim, katika kauli hii ya Allah ni kutaka watu wenye imani thabit kuachana na ushirikina wao.
Hawa wameikana imani na wakakhitari ushirikina. Kwa hiyo hawatosheki kumwabudu Allah peke yake, wanamshirikisha. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Aya ifuatayo Allah anatuambia inna awwala baitin, hakika nyumba ya mwanzo, wudi'a linnasi, iliyowekwa kwa ajili ya watu, nyumba ambayo watu hukusanyika kwa lengo la kumwadhimisha, kumwabudu Mola wao mmoja. Nyumba ya awali kufanyiwa shughuli hizo hapa duniani, lalladhi bibakkata mubarakan, ni ile iliyoko Maka, nyumba yenye baraka nyingi, nyumba iliyobarikiwa. Wa hudan lilalamin, na ni senta ya mwongozo wa walimwengu wote. Al-Kaaba ile nyumba ya mwanzo iliyojengwa duniani kwa lengo la kuwakusanya watu kabila zote, mataifa yote, wamuadhimishe Bwana wao mmoja, ni ile. Awwalu masjidin buniya fil ardi liibadati llahi, msikiti wa mwanzo uliojengwa hapa ardhini kwa lengo la kuwakusanya watu wa muabudu Allah mmoja. Almasjidul Harami, ni ile Masjidul Haram alladhi huwa bimakka, ambao upo Maka. Mubarakan wa hudan lilalamin, ni msikiti au ni nyumba yenye baraka na ni senta ya muongozo wa walimwengu wote. Wudia mubarakan, imewekwa nyumba ile ikiwa imebarikiwa. Kathirul khairi, ni nyumba ambayo wanaokuja pale hupata kheri nyingi. Wanaf'i, na manufaa mengi. Liman hajahu wa atamarahu, kwa yule anayekusudia kwenda kufanya hija au umra. Wa masdarul hidaya, na pale ndipo masdari, chimbuko, senta ya muongozo wa watu. Wa nuri, na ndiyo mahala penye kutoa nuru, mwanga kwa watu waliokizani kwenye viza vya ujahili. Li ahli al-ardi, kwa watu wote katika ardhi hii. Li'annahu qiblatuhum, kwa sababu watu wote duniani kile ndo kibla chao. Watu wote wanaomwamini Rahmani kile ndo kibla chao. Kwa hiyo ndo pakaitwa ni maudhiul hidaya, point of their guidance, muongozo wao pale ndipo mahala pake unapopatikana. Thumma addada taala, halafu akatuorodheshea Allah subhanahu wa ta'ala mimma zayahu ma yastahiqu tafdhilihi ala jamii almasajidi. Msikiti ule una maajabu yake, una fadhila zake ambazo zimeizidi misikiti mingine katika dunia hii. Faqala, Allah akasema katika tunu za msikiti ule, fihi ayatum bayinatu, muna ishara za wazi za kujua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Makamu Ibrahim, moja katika ishara hizo ni makamu Ibrahim. Yani fihi alamatun wadihatun, kwenye eneo lile pana alama za wazi za kuonyesha utukufu wa Allah. Fihi alamatun wadihatun kathiratun, kuna alama za wazi nyingi tu, tadulu ala sharafihi, zinazoonyesha dalili za utukufu wa jengo lile, wa fadlihi, na ubora wake, ala sairi almasajidi, ukilinganisha na misikiti mingine mahala popote duniani. Minha, miongoni mwa hizo ishara zinazopatikana pale, makamu Ibrahim, ni makamu Ibrahim. Wa huwa alladhi, hii makamu Ibrahim ni sehemu ambayo qama alaihi, alisimama hapo Ibrahim, hina rafaa alqawaida min albait, alipokuwa ananyanyua kuta za Alkaaba. Ibrahim ndo alokuwa fundi muashi aliyejenga jengo lile kwa amri ya Allah.
Na alipewa dimension zake, liwe na upana kiasi gani, urefu kiasi gani na height kiasi gani, kapewa. Kwa hiyo alijenga mpaka jengo lilipomzidi kimo chake, akahitaji jukwaa ili apate kuweka kupanda juu ya hilo jukwaa, anyanyue kuta mpaka urefu uliotakiwa. Kwa hiyo jukwaa hilo ndo hilo jiwe aliloliweka kibarua wake mwanawe Ismail, akawa anapewa mota, mawe, yuko juu anajenga. Lilibaki miaka mingi baada ya kumaliza Al-Kaaba, lipo pale, linaitwa Makamu Ibrahim. Wafihi, na pia katika eneo la hiyo Al-Kaaba au eneo la haramu Makka, fihi Zamzam, kuna kisima cha maji ya Zamzam. Wafihi Safa wal Marwa, pia kuna kisima, kuna maeneo ya minyanyuko kama vilima viwili, mlima wa Safa na mlima wa Marwa. Wal Hajari al-Aswad, pia katika eneo la haramu Makka kuna jiwe jeusi, Al-Hajarul Aswad. Hizo ndo aya za wazi, alama za wazi za utukufu wa eneo ile. Afala yakfi burhanan ala sharafi hadha albaiti, haitoshi hizo kuwa ni dalili zinazoonyesha utukufu wa jengo hili. Wa ahqiyatihi an yakuna qiblatan lilmuslimin, na kule kuteuliwa kwake kuwa eneo hili ni kibla cha Waislamu. Aliyejenga pale ni mtu aliyempwekesha Allah. Watu wanaotakiwa wapaadhimishe pale ni wenye kumpwekesha Allah. Wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wameambiwa aliyeimarisha pale wamfanye ndiyo kiongozi wao au imamu wao. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama, ninakujalia wewe Ibrahim ndo uwe imamu kwa watu wote duniani. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad kaambiwa afate mwendo wa Ibrahim, na Ibrahim ndo alioimarisha mahala pale. Kwa hiyo watu wote walio upande wa Allah wenye kumwadhimisha Allah wanatakiwa wafanye yale ambayo mwalimu wao mkuu katika kazi hiyo ndo aliyeimarisha nyumba ile, Ibrahim alayhi salam. Waman dakhalahu, na mtu yeyote anayeingia katika eneo la haramu Makka, kana amina, anakuwa yuko kwenye amani, hadhulumiwi mtu pale kwenye eneo lile, na aliyeingia pale dhalim pale marufuku kulipizana visasi. Mwenye kuingia eneo lile anaingia mahala kwenye amani, amani yake inalindwa. Wa hadhihi ayatun ukhra, na hii ni alama mojawapo katika hizo alama nyingi za utukufu wa eneo lile, kwamba anayeingia pale anakuwa yuko kwenye amani. Wa hiya amnu man dakhala alharama bida'wati alkhalili Ibrahim. Ishara miongoni mwa ishara za utukufu wa eneo lile ni amani ya mtu anayekimbilia pale, na hii amani ya mtu anayekimbilia pale imepatikana kwa sababu ya maombi ya Ibrahimu alayhi salam aliyejenga eneo lile. Kasema, rabbi ja'al hadha albalada aminan, Mola wangu eneo hili lijalie ni mji wenye amani. Wakati anajenga, si eneo lenye makazi, hawaishi watu, lakini kaomba pawe ni mji ambao watakuwa wakazi wake ni wenye amani na watakaoruzukiwa aina mbalimbali za matunda, hali ya kuwa ni jangwani, hapaoti chochote. Lakini ni neema zinazopatikana pale ni dua ya Ibrahim Khalilur Rahman. Rabbi ja'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Lillahi ni haki ya Allah, ala nasi iliyo juu ya watu.
Yani watu wanadaiwa, wanapaswa walipe deni hilo, walipe haki ya Mola wao. Walillahi ni right ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala nasi, kwa watu wote. Watu wote wajue wana haki hiyo ya Allah, ni amana ya Allah, na amana hutakiwa ipelekwe mahala pake. Haki gani? Hijjul baiti ni kwenda kuizuru au kuitembelea nyumba ile kwa ajili ya ibada. Watu wote wana deni, wanalazimika waitembelee nyumba ile kwa ajili ya kwenda kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Man istataa ilaihi sabila, kwa yule katika watu atakayekuwa na uwezo wa kuiendea nyumba ile. Ni ibada inayofanyika once in a lifetime. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na dhamira ya makusudi, akusudie kutekeleza ibada hii. Ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kama umefikwa na mauti hujamiliki uwezo, na Allah akajua huna uwezo, huna deni. Lakini kama ulifikia kuwa na uwezo ukasema ngoja nitumie ujana wangu kwanza mpaka uwezo ukakutoka, ilo deni unalo mpaka kiamani unakokwenda, kwa sababu wewe ulikuwa careless, huna vipaumbele vya maisha yako ya muda, wala hukutilia maanani matayarisho ya maisha ya milele yajayo. Kwa hiyo once ukipata uwezo, katika mambo muhimu na ya lazima ni hili moja. Yoyote atakayefikia uwezo wa kwenda kule, ni haki ya Allah aende akatekeleze ibada hiyo. Walillahi ala nasi, ni haki ya Allah kwa watu wote. Hajjul baiti, kwenda kuhiji kwenye ile nyumba. Man istataa ilaihi sabila, miongoni mwa hao watu yule atakayekuwa na uwezo wa kumpeleka huko aende. Kwa hiyo upania saa, udundulize, uchange, uwekeze kwa lengo, nikipata kiasi kitakachoniwezesha kutekeleza ibada hii muhimu, basi nitatekeleza insha Allah. Yani hadha fardun lazimun, hii ni faradhi, ni lazima, ala almustatii, kwa mtu mwenye uwezo. Hajjul baiti, kuikusudia kuitembelea nyumba ile, lillahi, kwa ajili ya Allah. Haju baitullahi, kuikusudia nyumba ya Allah al-atiq, kongwe ya miaka mingi. Waman kafara, na yule atakayekuwa na uwezo wa kufanya hivyo akakataa tu, sio ambaye hana uwezo. Anayekataa ni kwamba uwezo anao, lakini ili swala kwake kaona sio muhimu. Muhimu mambo mengine, kununua magari, nyumba za kisasa na nini na nini. Waman kafara, na atakayekataa, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, aelewe Allah ni mkwasi. Hakukuagiza uende kule ukamgomea ukasema ndo ushamfilisi, ushamjeruhi. Allah ni ghani, mkwasi, hujamdhuru chochote, hujampunguzia chochote. Madhara ya kukataa kwako au kukufuru kwako yatakuja kukufika mwenyewe. Anayekataa sawa, Allah akasema ni wajibu kwa kila mtu aende kule. Anayekataa ajue Allah ni ghani, ni mkwasi, hamjampunguzia kitu, hamjamharibia kitu nyinyi walimwengu. Yani man taraka alhajja, atakayeacha kuhiji, fa inna Allaha mustaghnin an ibadatihi, Allah hategemei wala hahitaji hizo ibada zake. Huyo aliokataa kuabudu, Allah hategemei hizo ibada zake wala hahitaji chochote kwenye hizo ibada zake. Wa anil khalqi ajma'in, na Allah ni mkwasi, hategemei chochote kwa viumbe wake wote. Sio ukimgomea unamdhuru, humdhuru kitu wala humpunguzii kitu, yeye yake yanaenda kama kawaida. Ulichoagizwa ni kwa manufaa na maslahi yako mwenyewe, kama hutaki basi. Waubira anhu bilkufri, anayegoma kutekeleza ibada hii pametumika neno linalozingatiwa kama ni ukafiri. Waman kafara, atakaye kufuru, bimaana atakayekataa. Limetumika neno kukufuru taghlizan alaihi, kwa ajili ya kuonyesha hili jambo seriously sio dogo. Hii ni amri inayolazimisha uwajibishaji. Aliyeamrishwa amri hii akakataa kuwajibika, basi kafanya kosa kubwa miongoni mwa makosa makubwa. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, man jahada faridata alhaji, mtu yeyote anayepinga ufaradhi wa hija akasema si lazima bwana, wacha nifanye yangu, faqad kafara, kisheria huyu anaitwa kakufuru. Wallahu ghaniyun anhu, na Allah ni mkwasi, anajitosheleza, hahitaji chochote kwa mtu kama huyo, wala hadhuriki kwa lolote kwa kugomewa na kiumbe wake huyo. Thumma akhadha yubakitu ahla alkitabi, kisha aya zikaendelea kuwasumbua, kuwatoa maanani, kuwavunja moyo watu wa kitabu, ala kufrihim, kwa kufuru yao. Faqala, akasema Allah, ya ahla alkitabi lima takfuruna biayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun, enyi watu wa kitabu, kwa nini mnakufuru aya za Allah na Allah anashuhudia mnayoyafanya. Kutokana na muda, inshallah aya hizo tutakuja kuzisoma katika darsa ijayo. Leo tutafikia hapo katika aya nambari 97. Kwa leo tunasoma aya 92 mpaka ya 97. Lan tanalu albirra, katu hamtafikia wema, hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe katika mnavyovipenda. Vizuri vyenu mtoe kwa ajili ya Allah, sio vyote, kidogo tu kile ulichofaradhishiwa. Wama tunfiqu min shay'in, na kitu chochote mtakachotoa katika njia za kheri, fa inna Allaha bihi alim, eleweni Allah anakijua hicho mlichotoa, kakihifadhi na atalipa. Ndo maana yake. Kullu taami kana hillan li bani Israil, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israil, illa ma harrama Israilu ala nafsihi, isipokuwa vile alivyojiharamishia Yakubu mwenyewe, min qabli an tunazzala taura, na alifanya hivyo zamani kabla Taurati yenu mnayoiamini haijateremshwa. Qul fa'tu bitaurati fatluha, Muhammad waambie, leteni hebu hiyo Taurati yenu tuisome. In kuntum sadiqin, kama nyinyi mnayoyasema ni kweli. Faman iftara ala Allahi alkadhiba min ba'di dhalik, atakayemzulia Allah uongo baada ya kushakuwekwa wazi hoja zenu, faulaika humu zalimun, hao watakuwa ndio waliodhulumu nafsi zao. Qul sadaqa Allahu, waambie Allah ndiye aliyesema kweli kwenye aliyotuteremshia. Maneno yenu nyinyi watu wa kitabu ni uongo. Sadaqa Allahu, Allah ndiye aliyesema kweli kwenye aliyotuteremshia. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, basi enyi watu wa kitabu acheni ubishi, fateni dini ya Ibrahimu ambayo ilielekea kumpwekesha Mola wake mmoja peke yake. Minal mushrikin, na katu Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Inna awwala baitin wudi'a linnasi, hakika ya nyumba ya mwanzo iliyojengwa kwa ajili ya kukusanywa watu kumwadhimisha Allah, lalladhi, ni nyumba ambayo bibakkata mubarakan, iko pale kwenye mji wa Maka uliobarikiwa sana, wa hudan lilalamin, na ni eneo la muongozo kwa watu duniani. Fihi ayatun bayinatun, katika eneo hilo kuna ishara nyingi za wazi. Makamu Ibrahim kwa mfano, makamu Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, na anaingia kwenye eneo hilo anakuwa yuko kwenye amani. Walillahi ala nasi hijjul baiti, na ni wajibu wa watu kwa ajili ya Allah kuikusudia nyumba ile. Man istataa ilaihi sabila, mwenye kuwa na uwezo wa kuifikia ile nyumba aende kwa ajili ya Allah. Waman kafara, na atakaye kataa, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, aelewe hajamdhuru yoyote, kajidhuru mwenyewe. Allah aliyeagiza mufanye hivyo Ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwa viumbe wake. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi mwalimu na masuala mawili. Yale masuala mawili, moja nataka nichokoze kidogo.
Yani unanichokoza maksudi?
Nataka nichokoze kidogo. Je, swali la pili.
Haya.
Sasa tunaanza la mwanzo hili. Na mzee aliacha kipande cha ardhi. Sasa baadhi ya vijana wanawe, baadhi ya wanawe walinunua sehemu wakajenga jenga huko. Sasa kuna kijana mmoja
Waliuziwa na nani?
walinunua nunua tu huko sehemu. Sasa yule mzee ndio kuna sehemu akamwambia mwanae mmoja, basi jenga vyumba viwili hapo uoe. Basi yule kijana kajenga ile sehemu ya mzee wake. Lakini baada ya muda ulipofika akafariki yule mzee. Sasa baada ya kufariki wale jamaa zake wakamjia wakamwambia hii sehemu tuuze. Sasa hii sehemu wauze, na yule kijana ndo baba yake ambaye ajenge, hapa imejenga ni sehemu ya mzee wetu, hata kama hakuambia sisi tuuze tupate haki yetu. Sasa hii Uislamu huyu aliojenga hapa unamwangalia vipi? Gharama yake au hapana ushauri wowote huyu aliojenga gharama. Hilo la kwanza. Sisi tumefahamia la kwanza, tumefahamia.
Mimi nishakufahamu, sijui tu kama wewe umenifahamu. Maana kufahamiana iwe pande zote mbili. Mimi nishakufahamu.
Sasa na la pili, kuhusu haya masuala yetu ya kivazi haya. Huku mtaani limekuwa zogo. Na atakayevaa akiambiwa hivyo sivyo, anakwambia mimi sifanyi ria. Sasa hii hadithi tukiona kwa mfano, ngoja niangalie mimi kwa mfano wangu, hii kanzu yangu hii imeharibu kwa sadaka au hii kanzu yangu hapa ilipofika hapa. Sasa hapa hebu tubainishie hapa hii kanzu sawa, kipimo chake hebu hiyo sehemu yenu chini ya makuti hapa magoti au imefika hapa.
Yaani wewe ukishapigwa huko mnyonge wako mie unakuja
Hapa mimi nichokoze moja. Maana hili zogo limeemea sasa hivi. Sasa wale pale anakuambia kwamba mimi sivai ria. Je, iko sahihi huyu na anavaa mzuri, nikwambia mimi niko sawa sawa, niko juu ya mstari. Sasa nakwambia suala moja nataka nichokoze kidogo. Hili moja nataka ufumbuzi kuhusu huyu kijana alio
Haya. Ala kuli hali, swali lako la kwanza ni swali la kisheria, na mahala panapotafsiriwa sharia ni mahakamani. Yaani hata huko mwanzo tulipokuwepo, Mtume mwenyewe alipokuwepo, tumepita hata katika hizi aya mzozo wa shamba hapo kati ya Mwarabu na Myahudi. Ulipokuwa mkubwa wameshindwa kuutatua, walienda kwa kadhi ukapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo mimi na wewe hatuna uwezo wa kuyapatia baadhi ya mambo ufumbuzi. Lazima pawe na chombo kinacho nguvu, maamuzi yake yakitoka yanakuwa ni wajibu kuyatekeleza, na usipotekeleza basi zipo sharia au hatua za kuchukuliwa dhidi yako. Mimi na wewe tutakuwa tunapiga story tu. Mzazi atakapokuwa yuhai ana haki ya tasarufu kwenye alivyovimiliki. Anaweza akatoa hiba. Hiba ni kumgaia mtu. Kama mmoja katika watoto wake kamuona dhiki yake, haja yake, pesa ya kununua akajenga pahala hana, basi wewe jenga hapo.
Katoa baba mwenyewe yu hai, sasa kosa liko wapi? Lakini jambo kama hili, ugomvi unakuja kwa watu wenye uchu wa vipato vya dunia. Kama wameamua warithi baada ya mzee kufa na wanajua mdogo wao mmoja pale kapewa ajenge na baba yake, kile kieneo alichojenga yeye si wanakitoa tu, wanauza lililobaki. Umefahamiana? Kama hawakuridhika, mahala pake pa kupata ufumbuzi ni kwenda mahakamani. Waende tu mahakama ya kadhi au waende mambo msije watapatiwa ufumbuzi wenyewe. Watakwenda watapima, alafu watawaambia kwamba huyu ndugu yenu alichojenga na nini, mali yenu nyote, kwa hiyo pigeni thamani mgawane. Huko ndo watapata maamuzi mwafaka. Mimi na wewe hatuwezi kulizungumza zaidi ya kwamba mimi ukiniuliza kama mimi ndo ningekuwa mhusika, ndugu yetu mmoja kapewa na baba ili eneo, ningewashauri wenzangu tumwachie hichi kijipande ndugu yetu alichojenga, eneo jingine la kishamba lililobaki tuuze tugawane, au tutalipiga thamani eneo alilojenga katika ardhi yetu ya urithi, halafu kama pale kutakuwa kuna haki yetu tutaambia aturudishe kidogo, nyumba yake itabaki. Lakini ala kuli hali yote haya mahakama ya kadhi ndio inaweza ikatoa ufumbuzi, jawabu sahihi. Suala la mavazi na rai za watu zinatofautiana, na watu wa falsafa wanasema ridha nasi ghayatu la tudrak, ridhaa ya watu ni buu ambalo haliwezi kufikiwa, ni target au lengo ambalo ni vigumu kufikia. Huwezi kuishi duniani ukataka watu wote wawe radhi na wewe, muhali kufanya hilo jambo. Hadithi ipo inasema, inaelekeza mavazi ya mwanamme ni nusu ya muundi, nisfu saqi. Pasipobudi basi isivuke vifundo viwili. Kama yako umesimama umenyosha, haijavuka vifundo viwili, iko juu ya vifundo viwili.
Jariba.
Sasa mtu aking'ang'ania lazima iwe nisfu saqi, huyo tena atakuwa anafanya tashdidi. Nimeambiwa isikiuke vifundo viwili kwenda chini, ukaburuza ukawa unaenda unaikanyaga kanzu yako. Huo ndo uvaaji wa maringo, khuyala naitwa. Hata hivyo ndo wengine unasema mimi sijavaa hivi, nia yangu naijua, sijafanya kwa jeuri. Lakini maelekezo yako wazi, isiburuze vifundo viwili. Sasa vaa tu nguo yako mwenyewe ya kiasi. Kama hupendi iwe fupi miundi ikawa inaonekana, ishushe angalau bakishe inchi 2 juu ya kifundo. Lakini pamoja na hayo, hayo ni maamuzi yako. Ushasema nafuata maelezo ya hadithi. Maneno ya watu hutoweza kuyakwepa, watasema tu. Na hadithi wanasema mtu mmoja alikuwa anamfundisha mwanawe hikma. Akamwambia, mwanangu, leo tutoke twende safari, nikufundishe dunia na wanadamu walivyo. Wakaondoka nyumbani, wanapunda wao. Wakaenda mpaka sehemu fulani, baba akampandia punda. Mtoto akamwambia, wewe nenda kwa miguu. Mbele anajua kuna kikao maskani ya watu hapo. Wakapita kuna watu wakasema, ah, dunia sasa bwana, wazee hata hawana huruma. Yaani mzee kapanda mnyama, mtoto wake mdogo anamuendesha vile kwa miguu. Hata yule mtoto hamhurumii. Akamwambia, mwanangu, umesikia yaliyosemwa? Nimesikia. Haya, wakavuka lile eneo. Mbele mzee akamwambia mtoto wake, panda wewe punda, mimi nitaenda kwa miguu. Akapanda punda kijana, mtoto yuko kwenye punda, baba anaenda kwa mguu. Mbele wakakuta maskani nyingine, watu wanazungumza. Hawakuwaacha hivi hivi, wakaropoka. Sasa ndo anafundisha nini yule mzee? Ndo mapenzi gani maana yake yale? Kumpenda mtoto akampandisha mnyama, yeye mwenyewe anakwenda kwa miguu. Si anampa kibri, mtoto atakuwa hana adabu ule. Kama mzee wake anathubutu kumwacha aende kwa miguu, wazee wengine atawafanya nini? Yakasemwa. Mzee anamfundisha yule mwanawe, mwanangu, umesikia? Nimesikia. Sasa ngoja tupande sote wawili. Wakampanda punda wote wawili. Mbele kuna maskani nyingine ya watu. Wakasema, tizama binadamu wasivyokuwa na huruma. Watu wawili wamepanda kipunda kile kimoja.
Sasa nataka wamvunje yule mnyama na pengine hata hajashiba pale. Wakasema, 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 mwanangu umesikia watu wanavyosema? Ndio nimesikia. Haya sasa tushuke sote wawili, sisi na punda wetu twende kwa mguu. Wakafanya hivyo. Wakakuta kikundi cha watu hawakuacha salama, wakasema vitizama wale wanatembea tena wale na wajua wanatoka mbali, punda wanaye alafu wanaenda kwa mguu. Kwa hiyo hivi ndo watu walivyo. Sasa sio unaloambiwa huko mitaani alafu unakuja kushushia kwangu. Wewe komaa tuna yako mwanangu. Inshallah. Mfano mwingine nina wanangu mimi hapo hapo Daraja Bovu, walikuwa wanasoma chuo cha Kiislamu Mazizini. Wenyewe asubuhi hukaa pale Amani roundabout wakasubiri lift zinazoenda airport. Magari ya wazi zile pick up pick up, asubuhi husimamisha. Sasa kaja siku moja mwanangu ananishtakia, baba, hata sijui tufanyeje. Juzi tulisimamisha gari pale Amani, akasimama mwenye gari, tukakimbilia kwenye gari, kaingia nyuma pick up. Mwenye gari kashuka akaja kutushambulia, ambanye hamna adabu, ndo mnavyofunzwa huko kwenu. Sasa mimi mmesimamisha, nishasimama, hata kuja kunisalimia mnashindwa. Malezi gani haya? Basi tumekosea, shikamoo, yakaisha, akawachukua akaenda zake. Walichojifunza watoto kwamba kumbe tukishasimamisha gari tukamsalimie dereva, alafu tena tuingie garini. Siku ya kwanza wamejifunza hicho. Siku ya pili mahala pale pale imepita gari, wamesimamisha, kasimama mwenye gari pembeni, najua hawa wanafunzi wanaenda huku, kawachukua watoto, wameenda kumsalimia, babu shikamoo, tunaomba lifti, tunakwenda Mazizini. Baba, mnanipotezea time zangu bwana, mimi mshanisimamisha, nimesimama tena, mnakuja hapa mnazidi kunipotezea dakika. Wakaona kumbe inatakiwa tukishasimamisha gari tuingie tu. Sasa ndo kaja keshachanganyikiwa, tufanye vipi? Jawabu nilompa nikaambia, na hicho mlichokiona ni katika jumla ya masomo, sio masomo mnasoma darasani tu. Watu hawafanani. Kwa hiyo wenyewe tena wenyewe angalieni tu mazingira yalivyo. Sasa wewe utamjua anayetaka kusalimiwa na asiyetaka kupotezea dakika zake. Jamani. Sasa dunia ndio iko hivyo. Kama mwingine unatatua mwenyewe tu huko huko. Asalamu alaykum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.